Tanzania basi watu waonyeshe furaha yako. Mwanahamisi, watu wanataka kusikia unajisikiaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia vizuri kwa sababu naamini hii ni mara ya tano kuleta ubingwa kwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, alafu pia tuna mashindano ambayo tunajiandaa tarehe 20. Kwa hiyo imetupa changamoto nzuri ya kwenda, tumepata mechi za majaribio ni nyingi sana. Yeah. Ngoja sikiliza.
Experience yake. Mambo vipi?
Msomi, niambie fresh kama kawa.
Mzima kama kawa.
Fresh.
Hongera sana kwanza, manake kabla ya mechi ya fainali kwanza ulipiga maombi mazito sana ambayo ametusaidia sisi. Kwanza hongera sana. Lakini unajisikiaje katika karia yako umeweza kufanikiwa kutwaa kombe la CECAFA kuifanikisha nchi yetu, sasa tunakuwa proud?
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa kama mara tatu mfululizo sasa tunachukua ubingwa. Nilipokuwa na under 20 tumechukua ubingwa na sasa hivi senior team tumechukua ubingwa, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Ni kitu ambacho kinawezekana, kumbe tukiamua Tanzania tunaweza.
Ndio.
Yes.
Nataka utueleze experience yako ambayo umeipata katika michuano ya COSAFA. Maanake umekutana na mataifa makubwa ambayo yameendelea kidogo katika soka, lakini tumeweza kutoa uchampioni.
Yeah, experience ni kubwa kwa sababu ukanda wa CECAFA na COSAFA tofauti, watu wa kule wanakuwa na nguvu na tofauti na watu wa huku. Kwa hiyo nimeongeza experience na mashindano ambayo tunaenda kufanya sasa hizi, tunaenda kujiandaa nayo ya AFCON. Naamini kuna kitu ambacho tumeongeza, tunaenda kukirekebisha licha akiona na tunaweza tukafanya vizuri zaidi kupitia mashindano haya tuliocheza.
Ndio. Sasa hivi wakati unaondoka unamaliza msimu uliopita, ulikuwa unamaliza chuo kwa maana mwaka wa kwanza kuingia second year, kama sijakosea.
Yes, yeah, kwa sababu sasa hizi nipo mwaka wa pili.
Na upo mwaka wa pili.
Mwezi Novemba naanza mwaka wa pili rasmi na mwaka wa kwanza matokeo yangu yametoka vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Ndio.
Yes.
Basi shukrani sana.
Asante.